Ikaja hapo wakategeana wakafungwa. Umeshaona? Kwa hiyo hili nalo ni tatizo lingine. Lakini tatizo lingine hiyo mara chache sasa. Kwenye mipira ya cross pia wakati mwingine inawasumbua sumbua. Lakini sehemu nyingine nzuri ukitoka mabeki wa kati ni hao waliotajwa wa pembeni. Hapa nazungumzia Ahmed Eid pamoja na Amri Saadawi. Cheza yao wanacheza kama, yani copy paste, kama anavyocheza Mohamed Hussein Tshabalala, kama anavyocheza Shomari Kapombe. Chini ya Fadlu Davids hao wataja. Si mabeki tunaona pembeni? Hapana, kwa Fadlu Davids mechi nyingi, mechi nyingi sio zote. Hawa ni playmakers. Huwa wanapanda juu, wanakwenda kuongeza mapana ya uwanja moja. Lakini in most cases hawaongezi mapana ya uwanja, wanafanya kuna kitu tunaita underlapping. Underlapping ni maana yake ni nini? Kuna ku overlap, ndio ile kwenda kuongeza mapana ya uwanja, ukapiga cross au umtanue beki wa pembeni wa timu pinzani ili washambuliaji wako wapate njia wafunge. Ku underlap maana yake ni nini? Unapanda lakini uendi kupiga cross, unaingia ndani, yani wewe unakuwa supportive striker nyuma ya mshambuliaji wenu kinara. Kapombe na Tshabalala hucheza namna hii. Ndio maana Kapombe katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfano ashapiga mashuti 8, 5 on target, ana goli 3, ana assist 3, kashasababisha penalti 4. Kumbuka huyu ni beki, ni kwa sababu anapanda na underlap. Sasa hawa nilotoka kuwataja, hizi sifa za Kapombe na Tshabalala ndizo walizonazo. Zina faida yake, zina madhara yake. Simba wanaweza kanufaika kwenye madhara yake, kwenye weakness yake, kwa sababu hakuna aina ya uchezaji ambayo haina upande hasi. Hilo nadhani tunafahamu vizuri. Kuna pros and cons katika kila style. Sasa wakipanda kuna nafasi zinakuwa created, kuna nafasi za kutosha kwenye hizi corridor za pembeni. Anapokuwa huyu Saadawi juu, anapokuwa huyu Ahmed Idi juu. Hizi nafasi ndizo ambazo sasa balaa kwao linamkuta nani? Kuna mtu anaitwa Elie Mpanzu Kibisawala, kuna mtu anaitwa Kibu Dennis Prosper, kuna mtu anaitwa Ladack Chasambi, ambao wanaweza wakataki wakashambulia katika maeneo hayo ambayo kwa kuimagine, kwa kufikiria tu wanaposhambulia kuna nafasi. Lakini pia Simba wanao watu wa kudribble mipira kuwafata wale wawili niliotoka kuwataja. Hawa waliowataja Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Dennis Prosper, tumeona tayari alivyofanya dhidi ya Morocco na wakati akichezea Taifa Stars. Wana uwezo kiujasiri, wanawafuata na mpira wachezaji wa timu pinzani. Wakifanya majaribio ya kuwafuata huyu Sobi, huyu Mohamed Hashim, kuna kitu hapo kitawapa furaha wana Msimbazi, kitawapa furaha wa Tanzania, kwa sababu Simba ndio inapeperusha bendera ya Tanzania katika michuano ya CAF kwa msimu huu, ambapo wakishinda aggregate, kwa sababu wakipata matokeo chanya kwenye mechi wakawangoa Al Masry, wataingia nusu finali, wataongeza pointi. Nisema Tanzania ina pointi 72.5. Simba wakiongeza pointi tena tunakuwa na 77.5 ambayo tutakuwa tunawakaribia Tunisia. Tunisia wao wanamshika bendera wao anaitwa Esperance de Tunis kakomaa. Wengine wamenyooshwa akiwamo Satisfaction. Sasa itakuwa vipi ni swala la kusubiri, lakini nimejaribu kugusa baadhi ya maeneo machache. Wameruhusu bao dhidi ya El Ghazal, wamefungwa 1-0 kwa makosa yaliyotoka kuyasema. Walipofungwa 2-1 na Petrojet wameruhusu katika maeneo hayo. Juzi juzi wametoka sare na Z 1-1, wameruhusu bao katika mtindo huo. Mabao yao wanaruhusu kwa namna aliyotoka kuieleza, na free kick, mipira ikipigwa kulia mwa kipa wao Mahmoud Gadi, naye pia kidogo wewe inamsumbua sumbua. Nadhani yanatosha kwa sababu ni mengi sana, lakini haya kwa ulivyoniuliza nafikiri yanatosha.
Okay, mimi naona shukrani sana.
Shukrani jazila.
Shukrani sana.